Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na ushirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 6, Kanisa linamkumbuka Mtakatifu Karol Lwanga na wenzake. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyo, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Wafiadini hawa 22 wote ni Waafrika. Walipata taji la mbinguni wakati wa dhulumu ya Mwanga, mfalme wa Uganda, kati ya mwaka 1885 hadi 1887. Alipokuwa kijana, Mwanga aliendelea sana kusikia mafundisho ya mapadri. Alianza kuyaacha mambo yote ya kipagani. Akawashauri watu wake wote waende kwa mapadri kufundishwa dini ya Yesu Kristo. Alichagua Wakristo wengi akawapa kazi bora zilizokuwa chini ya uwezo wao. Wajumbe wa raia wapagani walipoona kuwa mfalme wao anakataa mambo yao ya kipagani, walipatana kwa faragha ili wakamuue. Lakini siri yao ikajulikana kwa Wakristo watatu waliokuwa watumishi wake. Mwanga aliwaita Katikiro, ndio waziri mkuu, na wengine waliofanya shauri la kumuua, lakini walipotubu kosa lao aliwasamehe. Toka siku hiyo, Katikiro, wazee na wafumu walikula njama kuwaua Wakristo. Kila siku walikwenda kwa mfalme Mwanga kuwashtaki na kumdanganya kwa kumwogofya. Kisha Mwanga alianza kudanganywa na mali na furaha mbaya za dunia. Aliwashurutisha baadhi ya Wakristo watende naye mabaya, lakini walikataa kishujaa kutenda hayo. Hapo Mwanga aliwakasirikia akataka kuwaua. Matiasi Mulumba alikuwa mjumbe na kiongozi wa wazee wa shauri. Baba yake alipokuwa mzee alimwambia, watakuja watu weupe na wataleta dini mpya, utakapowaona uwapokee vizuri na uwasadiki. Waarabu walipofika Uganda, Mulumba aliwafuata. Lakini baada ya miaka michache wamisionari wa Protestanti walikuja huko Uganda. Mulumba aliyasikia mafundisho yao akawasadiki. Alipokuwa karibu ya kubatizwa, walikuja wamisionari wa Katoliki. Alipowasikia mafundisho yao mara mbili, roho yake ikapata nuru. Akajisikia ndani yake furaha kuu ambayo alikuwa hajaiona bado katika dini nyingine. Toka siku ile alifuata vyema mafundisho ya mapadri na tarehe 28 Mei 1882 alibatizwa pamoja na mkewe. Baada ya kubatizwa, waliwafundisha watoto wake ili nao wawe Wakristo. Walipendwa sana na watu wengi. Walijenga nyumba ya kulala kwa ajili ya watu wa mbali ili wapate kuja kwenye mafundisho, na mara kwa mara aliwapa chakula. Alipokamatwa na wauaji, aliungama kwa uhodari dini yake. Alikatwa mkono, miguu, nyama ya mgongoni na ile ya kifuani, lakini hakulia hata kidogo. Aliomba Mungu akisema, "E Mungu wangu, Mungu wangu." Shahidi huyu alikufa tarehe 28 Mei 1886. Mungu aliwazuia wanyama wa porini na ndege wasiguse maiti ya mtumishi wake mwaminifu. Hivyo baada ya siku chache mapadri walikuja kuuchukua mwili wake wakauzika. Karol Lwanga alikuwa kijana hodari, na wakati huo akiwa na umri wa miaka 20, mfalme alimpenda kwa sababu alimwona ni mzuri, hodari na pia alikuwa na tabia njema. Alimfanya msimamizi wa vijana 300. Karoli aliwatangulia vijana wengine kusikiliza mafundisho ya mapadri na vijana wengine walimfuata wakabatizwa. Mwanga aliposhikwa na tamaa mbaya za mwili, Alitaka kuwashawishi wale vijana wamridhie katika tamaa yake chafu. Karoli aliwasaidia vijana kujificha ili wapate kukaa na moyo safi. Aliwasaidia pia walipokamatwa, hata aliwabatiza gerezani vijana wanne waliokuwa bado wakatekumeni. Siku moja asubuhi, kwa amri ya Mwanga, Karoli aliwakusanya vijana wote. Hapo Mwanga aliwaambia, kati yenu wale ambao hawataki kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae hapa karibu nami, na wale wanaotaka kusali na kufuata dini ya Kikristo waende mbali kule ukutani. Baada ya Mwanga kusema hayo, Karoli Lwanga na kundi la Wakristo wote pamoja walienda kukaa ukutani. Waliungama kwa neno moja kwamba wao ni Wakristo, tena hawataki kukana dini. Kundi hilo lilikuwa na vijana 14. Ndio Karoli Lwanga, Kizito, Mbaga, Tuzinde, Bruno, Serumkuma, Yakobo, Buzarawiwao, Ambrosi, Kibuka, Mugaga, Gravira, Achile, Kiwanuka, Adolfo Gido, Mukasa, Anatori Kirigwajio, Atanasi Bazekuketa na Gonzaga Gonza. Walifungwa pamoja wakapelekwa Kilimani Namugongo ili wakachomwe moto. Ilikuwa tarehe 3 Juni mwaka 1886. Waliteketezwa katika tanuru la moto wakafa wafiadini. Walikuwapo wengine walioungama dini wakati wa dhulumu hiyo. Yosefu Mukasa aliwatangulia wote akiwa na umri wa miaka 26. Alikuwa msimamizi wa nyumba za mfalme zenye vijana 500. Alikatwa kichwa kisha akachomwa moto. Andrea Kagwa alikuwa na umri wa miaka 30. Katikiro alimuonea kijicho sana kwa sababu aliwafundisha wenzake ili wabatizwe, na tena alisikia kuwa mfalme anataka kumfanya Andrea Kagwa kuwa jemedari wa askari wake. Andrea pia alikatwa kichwa. Denisi Sebugwao alipigwa mkuki na Mwanga mwenyewe kwa sababu alimfundisha mwenzake katekisimu. Alikuwa na umri wa miaka 16. Ponsiano Gondwe alikuwa mtumishi wa Mwanga. Muuaji alimuuliza, "Wewe u Mkristo?" Naye alijibu, "Kweli mimi ni Mkristo." Aliposikia neno hilo, muuaji alimchoma mkuki akamuua. Gonzaga Gonza, mmoja wa wale vijana 14 waliungama dini yao mbele ya Mwanga. Yeye alipigwa mkuki njiani mbele ya wafiadini wenzake. Luka Bandabankitu, yeye pia alichomwa moto kwenye kilima cha Namugongo tarehe 3 Juni 1886. Noe Mawagali alipigwa mkuki siku ile Matias Mulumba alipouawa. Noe alikuwa mfinyanzi. Yohani Muzei alitupwa ziwani akafa. Siku ilipotangulia kufa kwake, alikwenda alfajiri kupokea sakramenti ya Ekaristi apate neema ya ushindi, maana alikuwa amesikia atauawa. Yohani Maria Muzei alikuwa mfiadini wa mwisho katika dhuluma hiyo. Mungu aliwapokea mbinguni wafiadini wake na aliwaadhibu wauaji hao. Mwanga alipokuwa akienda vitani, alikamatwa na Waingereza, akafukuzwa katika nchi yake, akafa kwa hasira na uchungu katika kisiwa cha Seychelles. Katikiro naye alipewa adhabu yake mbele ya Mfalme Mwanga mwenyewe. Katika vita alipigwa risasi nyumbani kwake. Maiti yake ililiwa na mbwa. Mukajanga, mkuu wa wauaji, alikufa vibaya sana kwa vidonda na magonjwa ya tumbo. Senkole aliyemuua Karoli Lwanga alikamatwa na mamba katika ziwa Victoria. Mashahidi hawa 22 wa Afrika walitangazwa wenye heri mwaka tarehe 6 Juni mwaka 1920 na tarehe 18 Oktoba mwaka 1964 Papa Paulo wa Sita aliwatangaza kuwa watakatifu mjini Roma. Baadaye mwaka 1969 Papa Paulo huyu wa sita alifika Uganda Akaona mahali walipofia wafiadini hawa na kusali pamoja na maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Mungu amewachagua wafiadini hawa wa umri mbalimbali kutufundisha kuwa anataka watu wote wamjue, wampende, wamtumikie, wakubwa kwa wadogo.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na waombezi wao Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake tunaowakumbuka na kuheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake wafiadini, mtuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.